Duniani, haleluya, tuimbe kwa furaha.
Amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja. Maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa. Kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na nchi zote za Na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Alitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote ndugu zangu, na heri za sherehe ya leo. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Leo ndio Noeli ambapo tunaadhimisha ukarimu na huruma ya Mungu kwa wanadamu, jinsi alivyojimwaga kwa upana na kwa uhuru wote. Tunashangilia leo ukarimu huo wa Mungu. Neno wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote ameshuka duniani ili ashiriki unyonge wetu. Yeye aliye mtukufu, mwenye uweza, madaraka yote tunaambiwa yako mabegani mwake, ametwaa uduni tunaoona kwenye pango, lakini ni uduni uliotakata, usio na mawaa, usio na makosa. Kristo ndiye mjumbe wa habari njema. Kwa nini habari njema? Kwa sababu mimi, wewe, sisi ambao hali zetu si nzuri, ametuletea msamaha na upatanisho na Baba, ambaye sisi wanadamu tulimwasi, tulimkosea, tulimfanyia kiburi. Ameshuka duniani Kusudi atufunze njia inayotupeleka kwa Baba, ambayo ni utiifu na wema na upole. Hizi ndizo njia ambazo ukipata tiketi ya kwenda huko na daima utaiona tu wema, utulivu, utulivu, upole. Ingia basi hilo, safiri, safari njema. Wapendwa, Kristo ni zawadi ya Baba kwetu sisi wanadamu. Tulimpewa kama sadaka ya upatanisho, mwana kondoo asiye na doa, ambaye alitwaa ubinadamu wetu katika tumbo safi kabisa la binti Sayuni Bikira Maria. Ila sasa shida nasi, kwa nini sisi wanadamu hatukuipokea zawadi hiyo? Maana tuliyapenda maovu yetu kuliko neema hiyo itokayo kwa Baba. Nikayakumbatia hayo na kuyabusu hayo madudu. Wakati zawadi nimepewa, zawadi sema leo ndiyo sherehe, tumepewa mtoto mwanamume. Wapendwa ndugu zangu, tunapofanya maadhimisho haya tunakiri kumpokea Masia wa Bwana, mpelekwa wa Bwana, mjumbe wa Bwana. Tunajiombea neema hiyo, tuwe radhi kumpokea Kristo, ili tulivyosikia katika tangazo la Injili, kwa kumpokea Kristo tunafanyika kweli watoto wa Mungu. Vinginevyo tunakuwa ni labda tuna baba mwingine, Ibilisi, Shetani mwovu. Lakini tunapofanya sherehe hii tunamwomba Mungu Mwenyezi atuwezeshe kumkubali mwanaye ili tuwe salama. Noeli si swala la mavazi kwamba leo nimetia 3 piece au 7 piece au nikazitengeneza nywele rafiki yangu yuko hapo ziwe kama rasta. Si mavazi, si vinywaji, wimbi wala mlo peke yake. Sisemi kwamba mambo haya ni mabaya, hapana, ni mazuri. Kuvaa vizuri, kuwa safi, sabuni isiwe wewe ni mkwe wako. Kuna wengine vinywaji navyo wita nyangu unakuwa unamimina ndani ya shimo. Hapana, inaweza kuwa ni teachers au pupils, whatever. Ni mambo mazuri lakini kwamba leo mama amenitayarishia pilau au pilau, basi basi basi, Kiswahili cha shida uzee. Basi haya yote ni Jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa ndio maana ya jumuiya ndogo ndogo.
Pamoja, umoja.
Lakini lishe ya heri na baraka, haya ambayo tumeyashughulikia na tumekuwa na shopping sana juma hili, nadhani kwenye maduka yale miongoni, basi tulikuwa tunagongana vichwa, kila mmoja anataka kuwahi achukue na atoke kwa sisi. Basi hii ndio suti ambayo nifikiri nimeinunua London au New York. Maana kulikuwa na mtu mmoja mahali sana, kiongozi wa serikali, sitamtaja jina, anakwenda anahutubia wenzake, watu wake, anaambia, ninyi nani kati yenu? Kiatu hiki nimenunua London, shati New York. Sasa nani kati ya kina mama, nani anaweza kupika chakula kwa ajili ya huyu? Hamna, hamna shida, atatoka na njaa yake, aendaje akiwa na njaa. Mambo tuseme hivi, lishe yenye heri, lishe yenye baraka, au chochote tulichokiandaa kwa ajili ya adhimisho la leo ni kitu kizuri, lakini lishe ya kiroho ndiyo inayozaa matunda ya imani na kutufanya wajumbe wa Kristo Bwana kwa walimwengu wenzetu. Tunapokuwa na msimamo safi, mahusiano mazuri ya kiungwana, tunatenda haki, tuna upendo na ukarimu, hapa ndio dunia inajengwa. Sasa tutapita kumtazama Yesu pale pangoni, tukakumbuka pia kwamba watoto wengi wamenyimwa fursa ya kuzaliwa katika familia zetu, wamenyimwa haki hiyo, maana tulianza nao sisi wenyewe. Sasa inapofikia hatua kwamba waje, nini tena hiki? Wamenyimwa watoto wengi tu haki ya kuzaliwa katika familia zetu, wanatupwa au wananyongwa baada ya kuzaliwa. Tunakumbuka pia tunapomwona mtoto Yesu kwenye pango, tunakumbuka ukatili na uovu wa ovyo ovyo ambao katika dunia ya leo tunawatendea wadogo, tunawatendea watoto. Damu ya watoto hao na machozi yao vinamwagika mbele ya kiti cha enzi, vinamwagika mbele ya kiti cha Muumba. Halafu nisishangae kuwa moyo wangu unaanza kuhangaika na akili yangu inaanza kuwewezeka, maana uhai wa binadamu ni mali ya Mungu Muumba, hairuhusiwi kuuchezea.
Vinginevyo mimi nitakuja kujiletea laana na mahangaiko. Wa kwanza nimenyonga, wa pili nimenyonga, wa tatu nimenyonga, wa nne nimenyonga. Wamekuwa ni panya wa majaribio kwenye maabara binadamu. Kwa hiyo tutakwenda leo mbele ya Yesu na kuyatafakari haya kwamba tusichezee uhai wa binadamu, tusije tukaanza kuwewezeka. Umechezea damu ya binadamu, uhai wa binadamu umeuchezea. Halafu mimi nadhani nitaendelea tu kuwa hapa. Mambo poa poa. Toka lini amekuwa poa mambo hayo, majambo hayo, madudu hayo? Mbele ya pango pale tutakuta pale watoto na tutatafakari hayo. Wapendwa ndugu zangu, watoto tuwapokee, watoto tuwalinde, watoto tuwatunze kwa upendo kama walivyofanya Maria na Yosefu. Pangoni Bethlehemu. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa sala na maombi na dua kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe na nafsi za wapenzi wetu, tuombe kwa imani, tuombe kwa matumaini, tuombe kwa mapendo, baraka za kiroho tunapoendelea ndani ya mwaka huu kumshukuru Mungu kwa miaka 125 ya uinjilishaji jimboni mwetu. Tumwombe Yesu alipopanua mikono hivi kwamba zishuke baraka ndani ya jimbo letu, ili tuwe ni kanisa hai linalojitoa kwa ajili ya uenezaji wa upendo wa Mungu kwa mataifa, ili kama tulivyoimba turudie tena, pande zote za dunia zimeona wokovu. Hebu tusikie tena ile muziki, bwana Kinanda, tutengenezee miisho yote ya dunia.
Na walio wake wakampokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe na sikukuu. Nadhani shukrani zetu ziende kwa Baba wa mbinguni kwa zawadi tuliyoipewa ya mwanaye ambaye amekuja kuwa mwenzetu pamoja nasi na mmoja wa sisi, isipokuwa tu yeye hayo matundu hayo ambayo mimi na wewe tunayatenda, yeye ndio amekuja kuyatakasa hayo. Kwa hivyo Noeli yetu itakuwa nono kweli itakapokuwa katika kukutana kati yetu, tunaazimia na tunafanikiwa angalau kuleta, ningeagiza mambo mawili. Moja, tuombe amani na utulivu kati ya mataifa yote duniani, amani na utulivu, uelewano. Pili, kwetu sisi tuombe kwamba Mwenyezi Mungu aendelee bado kushusha hali njema ya hewa ili tuyapate mazao ya nchi, tukamtumikie na tukatumikiane sisi wenyewe na kutunzana kwa moyo wa upendo. Basi niwatakie baraka tele. Nashukuru pia kwa mwaliko. Basi nitajitahidi kutii, maana utii pia ni kitu muhimu. Nawashukuru kwa kule kunikaribisha. Nasema wote ninawapokea moyoni mwangu, wakubwa, wadogo, wazee, vijana, kina baba wadogo, kina bibi wadogo na wakubwa. Basi sote tumpende Mungu ili kile ambacho tumesema tunaomba ndani ya mwaka huu tuweze kuwa ni wajumbe wa kutangaza habari njema, ili mataifa yote, nchi zote za dunia zione wokovu, yaani upendo, msamaha wa Baba. Sikukuu njema. Asante.
Tupige magoti tupokee baraka.
Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza usiku huu, ameiangaza siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotofu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni.
Maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho